Na kukaribisha msikilizaji mpendwa katika sehemu yetu ya pili ya fundisho letu ambalo linazungumzia juu ya dhambi ni nini. Mpendwa msikilizaji, tuliachia amri ya 4 na nikakwambia kuna sababu ya kusoma amri 4 kwanza, ndipo sasa sehemu ya pili tuanzie 5 mpaka 10. Kwa nini nimefanya hivyo? Mpendwa, nikitaka kugusia aliyo mbele ni ya kwamba amri hizo 10 ziliandikwa kwenye mbao mbili za mawe. Ndiyo sababu nikasoma amri 4 ambazo zilikuwa kwenye ubao wa kwanza. Kisa sasa nikaona ni vizuri katika sehemu ya pili tuingie kwenye ubao wa pili tuone amri 6 ambazo ziliandikwa katika ubao wa pili. Ndiyo, twende ya 5 inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ya 6, usiue. Ya 7, usizini. Ya 8, usiibe. Ya 9, usimshuhudie jirani yako uongo. Ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Mpendwa, amri hizo 6 zimemalizika. Nakumbuka ya 10 na ya 4 ni ndefu. Ya 10 imeorodhesha vitu ambavyo hutakiwi kutamani. Sasa mpendwa, hebu tuendelee tuone amri hizo ambazo nimewaambia ziliandikwa kwenye mbao mbili, tunasoma wapi? Hebu enda pamoja nami katika kitabu cha Kutoka 31 na lile fungu la 12. Kutoka 31 tuanze mstari wa 18, inasemaje? Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili. Mbao ngapi? Mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Mungu akampa Musa mbao ngapi? Mbili. Mungu kampa Musa mbao mbili zilizoandikwa na kidole chake mwenyewe. Mbao ngapi? Mbili. Mbona hakuandika kwenye ubao mmoja? Hizi sio nyingi sana. Si kwamba asingetoshea kwa ubao mmoja. Mbona akaandika kwenye mbao mbili? Nataka niwaambie wapendwa, kuna neno siku moja Yesu alimjibu mwanasheria ambaye alimuuliza, Bwana, ni sheria gani kuu kuliko zingine? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hiyo ndio sheria ya kwanza. Na ya pili nafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mungu aliandika amri 10 katika mbao mbili. Ubao wa kwanza ulikuwa na amri 4. Ndio sababu katika sehemu yangu ya kwanza nilisoma amri 4. Kwa nini hizo 4? Hizo 4 ni amri ambazo wewe na mimi tunatakiwa kutimiza ili tuonyeshe upendo kwa Mungu. Kwa nini? Anaposema usiwe na miungu mingine, ukiomba Mungu mwingine mimi utakuwa umenikosea. Hata hakuna askari atakukamata. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hata ukisonga kwa Mungu yako ya mbao au ya mawe, hakuna askari atakukamata na hakuna mwanadamu utakuwa umedhulumu ama hakuna mwanadamu utakuwa umekosea. Ya pili, no, ya tatu, usilitaye bure jina la Bwana Mungu wako. Mara nyingi tumezoea kutaja jina la Mungu vibaya. Utamsikia mtu anaulizwa jambo kama amelifanya, Akitaka kudhibitisha hajafanya, anasema Mungu moja sijafanya. Mungu moja sijafanya. Ndio, usitaje jina la Mungu mahali ambapo alitakikani. Kwa hivyo hata ukitaja jina la Mungu, hata utukane Mungu, hakuna mwanadamu utakuwa amekosea na hakuna askari atakukamata. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakaze. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Unasikia hapo mpendwa? Imesema lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, si yako, si ya Myahudi, si ya Myunani, si ya Mwafrika, si ya Myuropa wala Mumarekani, ni ya Bwana Mungu wako. Sasa ukivunja Sabato ya Bwana Mungu wako, hutakuwa umenikosea mimi mwanadamu mwenzako, na hakuna askari atakuja kukukamata kwa sababu ya kuvunja Sabato. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema ni ya Bwana Mungu wako, na ndivyo Mungu alivyoandika kwa kidole chake, akasema fanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa hiyo ni ya Mungu. Kwa hivyo hilo linamuhusu Mungu, halimuhusu mwanadamu. Kila ameamurisha mwanadamu ni kupumzika siku hiyo na kutofanya kazi siku hiyo. Sasa twende ya tano. Ya tano katika ubao wa pili ni amri ambazo, ama ubao wa pili umeandikwa amri ambazo zinahusu mwanadamu na ambazo ukivunja mojawapo ya hizo utakuwa umekosea mwanadamu mwenzako. Kwa mfano, ya tano, waheshimu baba na mama yako. Ukitukana baba ama umpige, kama watu wako karibu watakuua ama watakupiga. Ama la sivyo, ukitukana baba, ugombane na baba yako, anaweza hata kukustaki. Hata kuna mtoto mmoja nilisikia alikuwa anamchapa baba, anachapa mama. Siku moja akija kuvunja mlango kwa nguvu, baba akafungua huku ameshika mkuki, mtoto kuingia akamchoma mkuki wa tumboni akaanguka akafa. Na huyo mzee hakufungwa. Unaona sasa? Kwa hivyo amri ya tano, waheshimu baba na mama yako, hiyo inamuhusu mwanadamu. Na wanadamu wanaweza kutetea ama wanatetea amri ambayo inawahusu. Ukipiga baba yako mbele za watu, watu wanaweza kuongea vibaya, wanaweza kukutukana, hata wasipokupiga watakudharau. Pia wazazi wanaweza kukudharau na hata kukulaani. Twende ya sita, usiue. Ukiua utakamatwa na utafungwa, ama unaweza ukaua watu kama wako karibu na wao wakakuua, ama ukakamatwa na ukafungwa. Kwa nini? Amri hiyo inahusu mwanadamu, na kwa hivyo wanadamu wanateteana, wanatetea amri zile ambazo zilitolewa kwa ajili yao au kwa niaba ya wao kusaidiana. Ndio, twende ya saba. Ya saba inasema usisini. Ukikamatwa nyumba ya mwenyewe, mwanamume akupata katika nyumba ya mkewe, umepanga na yeye mambo usinifu, anaweza akakuua. Anaweza hata akakuua. Ama ukikamata binti ya mwenyewe, msasi wake anaweza kukustaki ama kukuua pia, anaweza akakuua. Sikia mpendwa, kwa nini inafanyika hivyo? Maana amri hii inahusu wanadamu, wanadamu wanateteana, wanatetea amri ambazo zinawahusu. Ndio unaweza sema ya kwamba siendi kwa mke wa mwenyewe, siendi kukamata binti ya mwenyewe, lakini nitaenda kwa makahaba. Yes, utaenda. Unaweza ukaenda, lakini hutaenda bure, utaenda na pesa. Na mambo ni mawili. Aidha unaweza ukaenda ukapatwa na ugonjwa wa ukimwi au ugonjwa mwingine. Unaweza enda kwa kahaba ukapatwa na ugonjwa. Nakumbuka mzee mmoja alienda kwenye baa, alikuwa ameuza ng'ombe nyingi, akapata maelfu na maelfu ya pesa, akaenda. Sasa alipoenda alikuwa mzee mjinga, akatoa lile bunda la manoti, akachomoa noti moja akampa binti yule wa baa ili kununua pombe. Yule binti kuona zile pesa akajua hizi pesa nitachukua. Yes. Yule binti hakutaka kuchukua kwa nguvu. Baada ya mzee kunywa chupa moja akamuongeza nyingine, akamwambia wacha nikununulie tu, usijali, usinunue tena, mimi ndio nakununulia. Mzee akafurahia kupata vitu vya bure, akanywa mpaka akalewa.
Akaanguka kwenye kiti. Yule binti akamchukua akampeleka vile vyumba vya nyuma, akaenda akalala. Usiku yule binti naye akaenda akaingia kwenye nyumba hiyo, akafunga mlango akalala. Yule mzee amelala, amelewa kabisa. Yule binti aliingiza mkono wake mfukoni akatoa zile pesa zote. Yule mzee alikuwa amepasuliwa masikio, akachukua ile kufuli ya kufunga nyumba akaingiza kwenye masikio. Kitanda kilikuwa cha chuma, akashikanisha na kitanda, akafunganisha na kitanda, na akaondoka polepole, akaacha amefunga mlango na nyuma, akaenda zake. Yule binti hajulikani kwao ni wapi. Mzee pombe ilipoisha kuamka, kuinua kichwa, akapata kimeunganishwa na chuma ya kitanda. Alipiga mayowe, watu wakaja kumfungulia, wakafungua ile kufuli. Lakini akiangalia mfuko hana pesa. Hayo yalimpata kwa sababu alivunja sheria saba ambayo inasema usizini. Naona kama pengine angekuwa ni mzee mwenye busara, akatae pombe ya bure, maana si ako na pesa, amwambie la, sitaki, nitainunulia naweza, hangeingia kwenye shinda hiyo. Kuna wengine pia wamepatwa na magonjwa. Mzee anaenda anafanya usinifu na kahaba, anapatwa na ugonjwa, analetea mkewe, yeye naye na mke wote wanakufa. Pendwa, amri ya 8 inasema usiibe. Ukipatikana umeiba, unakamatwa, unafungwa. Yes, unakamatwa, unafungwa, ama unatiwa tairi kwa shingo. Kuna wezi wengi wameuawa na umma, wameuawa na watu, wamepatikana wakiiba. Ndio hawa wanakimbizwa, watu wanawakimbiza, wanawaua. Kwa nini wanawaua? Maana wamevunja sheria ambayo inawahusu. Usiibe. Ya 9, usishuhudie jirani yako uongo. Hebu niseme mpendwa, kuna uongo unaweza kusema na ukafungwa. Wakati fulani nikihubiri katika Ngereza, Mangereza sitaki kusema ni wapi. Nilikuwa naenda kuhubiri kwa Mangereza mahali nilikuwa mchungaji ile miaka ya 80s. Nikaenda nikapata mtu mmoja kwa Ngereza amefungwa. Nikamuuliza kwa nini ukafungwa? Kaniambia kuna vitu vyangu viliibiwa. Nikaenda nikastaki. Baadaye nikavipata. Nikaenda tena kuambia polisi vile vitu nilijua vimeibiwa nimeipata. Wakamwambia sasa wewe ulituambia uongo, wewe ulishuhudia uongo. Akakamatwa na akafungwa. Nakumbuka mwaka wa 73 kuna MP, member of parliament. Sitasema ni wapi maana naweza sikiza ujumbe huu akajua kwamba nimemtangaza. Sisemi ni wapi, lakini ni Kenya, ni Kenya. Aliweza kukamatwa akafungwa kwa sababu alisema ya kwamba PC fulani, sitaki kusema ni gani, amepatikana na kasifa ya kuuza ama amepatikana na kasifa ya magendo ya karafuu. Akakamatwa, maana PC yule sijui ilikuwaje ama alikuwa ni rafiki ya rais aliyekuwa wakati huo. Basi yule MP au member of parliament akafungwa na kiti chake kikapotea. Kwa nini? Ni kwa sababu iliaminiwa ya kwamba amevunja sheria inayohusu wanadamu ambayo inasema usishuhudie jirani yako uongo. Yes, uongo unaweza pia hata kuua. Twende ya 10. Usitamani mali ya jirani yako, usitamani nyumba ya jirani yako. Kwa kifupi niseme, amri hii ya 10 ikivunjwa ndio mtu anazini. Amri hii ya 10 ikivunjwa ndio mtu anaiba. Amri ya 10 ikivunjwa ndio mtu anaua. Sikia nirudie. Amri ya 10 ikivunjwa ndio mtu anazini. Amri ya 10 ikivunjwa ndio mtu anaiba ama kuua. Kwa nini? Amri ya 10 inasema ya kwamba usitamani mke wa jirani yako ama chochote alicho nacho jirani yako. Ukitamani mke wa mwenyewe ndio utaenda kwake. Ukitamani binti ya mwenyewe ndio utaenda kwake kumshawishi. Na katika ile hali ya kumshawishi pengine utapatikana upigwe, uumizwe ama uwawe. Kama hakuna kutamani hakuna wizi. Kama hakuna kutamani hakuna uasherati. Kumbuka Yesu akasema, amtazamaye mwanamke na kumtamani amezini naye ndani ya moyo wake.
Kabla ya mtu kwenda kuzini, kinachotangulia ni tamaa. Kwa hivyo kama hutavunja amri ya 10, hutapatikana na uasherati, hutapatikana na wizi, na wala hutapatikana na hatia ya kutamani kitu cha mwenzako. Amri hizo 10, mpendwa, ndizo Mungu alimpatia Musa. Ameandika, Biblia imesema aliandika kwa kidole chake mwenyewe. Sasa ikafanyika nini? Amempatia Musa. Sasa alipompatia Musa, tusikie mstari wa 18 Kutoka 31 nasema, nirudie tena. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Sasa Mungu amempatia Musa amri hizo 10 zimeandikwa kwenye mbao ngapi? Mbili za mawe. Sasa ilifanyika nini? Kutoka 32 mstari ule wa 19. Mstari ule wa 19 nasema, hata alipoyakaribia marago akaiona ile ndama na ile mchezo, hasira ya Musa ikawaka, akasitupa zile mbao mikononi mwake, akasivunja chini ya mlima. Musa aliposhuka kutoka mlimani, akawasikia watu wanacheza ngoma na kutazama, akaona ndama, akaona sanamu aliyoitengenezea, akakasirika, akaangusa zile mbao mbili za mawe, akaangusa na kuangusa zote zikafanya nini? Zikavunjika. Sasa ilifanyika nini? Kutoka 32 mstari wa 15 na 16. Lakini kwanza hebu twende Kumbukumbu la Torati sura ni ile ya 10, tuanze fungu la kwanza. Inasema nini? Wakati ule Bwana akaniambia, songa mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, kisha uje huku mlimani ukajifanyie na sanduku la mti. Nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja, nawe usitie ndani ya hilo sanduku. Fungu la 3. Basi nikafanya sanduku la mti wa msita, nikasonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nikakwea mule mlimani na zile mbao mbili mkononi mwangu. Ndiyo fungu la 4. Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza zile amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani, toka kati ya moto siku ya mkutano, Bwana akanipa. Fungu la 5. Basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani, nikasitia mbao ndani ya sanduku nililofanya, nazo simo humu kama alivyoniamuru Bwana. Sasa sikia mpendwa, Musa ameagizwa. Ameagizwa nini? Nirudi pale mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati 10 nasema, wakati ule Bwana akaniambia, songa mbao mbili za mawe. Ngapi? Mbili za mawe, mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huku mlimani ukajifanyia na sanduku la mti. Fungu la 4. Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza zile amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano, Bwana akanipa. Sasa mpendwa, Musa ameagizwa kutengeneza mbao ngapi? Mbili za mawe. Mungu akamwambia pande kule mlimani. Ndipo Mungu akaandika tena amri 10 katika hizo mbao mbili. Mungu angeweza kusahau, maana Mungu si mwanadamu asahau. Akaandika tena sawa sawa na vile alivyoandika amri katika zile mbao ambazo Musa alivunja. Mpendwa, sasa swali ndilo hili. Amri hizo zinapaswa kutunzwa ni watu wa jinsi gani? Lakini kabla sijaenda hapo, Mtume Paulo anasema amri hizo faida yake ilikuwa nini kwake? Enda pamoja nami katika kitabu cha Warumi. Warumi ni ile sura ya 7 na fungu la 7. Warumi 7:7 inasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Lakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa sababu Kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati singelisema usitamani. Anasema ya kwamba singelijua dhambi kama isipokuwa ni sheria. Kama hakungekuwa na sheria singejua dhambi ni nini, singejua kutamani ni nini. Kwa hivyo mpendwa, amri hizo kwa kifupi silitolewa. Mungu alitoa amri hizo ili sikusaidie, sinisaidie kujua ni mambo gani Mungu anapenda na ni yapi asiyopenda. Nakumbuka pia, nirudi pale pale nilisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 3 na lile fungu la 4 ilituambia nini? Kila atendaye dhambi anavunja sheria. Narudia tena, kila atendaye dhambi anavunja nini? Anavunja sheria ya Mungu. Kila atendaye dhambi anavunja sheria. Yes. Niruhusu nirudie hapo tena. Kila mtu atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria. Kwa hivyo kwa njia nyingine mpendwa, Mungu alitoa zile amri 10 ili sinisaidie, sikusaidie kujua dhambi ni nini. Na dhambi ni nini? Ni uvunjaji wa sheria. Amri hizo 10, 4 zikatengenezwa. Mungu akaandika amri 4 sikusaidia kujua ni mambo gani hapendi. Wa pili, amri 6 sikusaidia kujua ni mambo gani ungetakiwa kufanyia mwenzako. Ni jinsi gani ungepaswa kuishi na uhusiano na wenzako. Na amri hizi 6 ukivunja hutakuwa na amani na watu. Sasa mpendwa, sitaki kuendelea zaidi, lakini nataka nisome fungu moja tu. Amri hizi zinapaswa kutunzwa na watu wa jinsi gani? Katika wimbo ambao niliimba, mpendwa, ulisema ya kwamba wako wapi wale watunzao amri za Mungu pamoja na imani ya Yesu? Hao ndio watakatifu. Katika Ufunuo sura ya 14, Ufunuo sura ya 14 mstari ni ule wa 12. Ufunuo sura ni ile ya 14 mstari wa 12 nasema 14 12. Niruhusu niende kwa Biblia ya zamani. Ufunuo sura ya 14 mstari ni ule wa 12. 14 12 inatuambiaje? 14 12, Ufunuo 14 12. Ngoja kidogo nitoe mpendwa. 14 12 inasema, hapa ndipo penye subira watakatifu hao wasisikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ndio maneno yale wimbo uliimba ya kwamba watakatifu ni wale wanafanya mambo mangapi? Mawili: kutunza amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa mpendwa, bado fundisho hili hatujakamilisha, hatujajua sasa wale watakaovunja sheria hizi watachukuliwa hatua gani na Mungu. La pili, nitapenda tuone kama amri hizi zinapatikana kwa Korani au la. Hilo ndilo jambo tutajifunza Jumapili ijayo. Asante mpendwa kwa kunisikiliza. Mungu wa rehema akubariki na akutendee mema. Tukutane Jumapili ijayo tuweze kujua ni adhabu gani watapewa wavunjao sheria, na pia tuweze kuangalia kama amri hizo zinapatikana kwa Korani au la. Hebu tuombe ndio niweze kukamilisha. Baba, kwa jina la Yesu naomba kwa ajili ya msikilizaji mpendwa, hayo ambayo tumejifunza, naomba Roho wako Mtakatifu ayaandike mawazoni mwake na pia ayaandike mawazoni mwangu, ili niweze kuyazingatia na msikilizaji mpendwa aweze kuyazingatia, ili kwa kufanya hivyo tuonekane kuwa tu watakatifu kama vile maandiko yametuambia kwamba watakatifu ni wale wasikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Baba, inaomba umlinde msikilizaji mpendwa mpaka Jumapili ijayo tuweze kukutana. Bariki yule aliyetengeneza Radio Tulisa, bariki manager, bariki watendakazi wa Tulisa FM, usiruhusu wakapungukiwa, wajazie kwa wingi Baba. Baba, pia naombea nchi yetu ya Kenya, uweze kubariki rais anayetawala na watu walio chini yake, wote wasaidie kutawala kwa haki ili amani na upendo vidumishwe katika nchi yetu. Bariki Afrika Mashariki, bariki Afrika kwa ujumla, bariki dunia nzima. Jina lako upeane nafasi iliweze kutangazwa, wengi waandaliwa kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Asante kwa kusikia maombi yangu, hata yale sikuomba Baba, naomba yatimize Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Amen. Msikilizaji mpendwa, endapo ungependa kujua yale niliyofunza Jumapili iliyopita, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, utafute jina Pastor Mutuma Senior. Hata ukijataka ama ukitaka kujajua mengi, tembelea channel ya YouTube yangu. Na pia ukitaka nikifundisha fundisho liingie kwa simu yako mara moja, ninaomba usubscribe. Na ninawashukuru wote walio subscribe kwa sababu nikifunza fundisho mara moja linaingia kwenye simu yao. Mungu akubariki na akutendee mema. Tukutane tena Jumapili ijayo saa 2 mpaka saa 3 katika redio Tulisa 92.4.